Naam.
Tumeiona Mtibwa ambayo ilianza down sana, lakini imebahatika kuondoka na ushindi wa alama 3.
Yeah.
Dakika 90 umezionaje?
Kwanza zimekuwa ni dakika 90 nzuri za kutazama. Huwezi kujutia kutoa lisali moja lako na nusu kuwatazama Mtibwa, kuwatazama Tanzania Prison. Nature ya mchezo ilikuwa na ushindani sana, timu zilipishana kuanzia dakika ya kwanza mchezo mpaka mchezo unamalizika. Kwangu mimi naweza nikasifia mabadiliko ambao wameyafanya walimu, ndio yametupa na mabadiliko kwenye scoreboard. Mtibwa alianza down kama ambavyo umesema, backline yao ikiwa ina makosa mengi sana na unaweza ukasema leo Tanzania Prison wamechagua wenyewe kuto kushinda kwa sababu kipindi cha kwanza kiliwachagua wao. Takriban nafasi tano walizotengeneza wametumia moja na yenyewe ni wa mpira wa kutenga ambao ni penalti. Ile kwenye open play wamekosa nafasi nne. Kwangu mimi nadhani Prisons leo wao wenyewe wana sababu ya kuona wao ndo wamejinyima ushindi. Lakini nufaiko hilo linawapa faida sasa Mtibwa. Wakati wanarudi kipindi cha pili wanakuja na option kadhaa kwenye mabadiliko ambazo zinakuja kuwapa nguvu. Eneo la kiungo anatoka Mwashilindi anaingia Magata ambaye amefunga goli la kusawazisha, lakini pia aliweza kutengeneza nafasi ambayo imeweza kuzalisha mpira wa kutenga na tukaona goli likipatikana kupitia kwa Mhesa. So nafikiri imekuwa ni mechi nzuri sana kuitazama, lakini kulikuwa na ushindani na ndio maana tumeona matokeo finyu 2-1 ikiisha. Yeah.
Tumeona mabadiliko hayo hayo ambayo mimi nilikuwa sielewi. Kwa mfano Mbangula ana rekodi nzuri sana, lakini alionekana kutolewa na George Mpole kuwa huru kwenye eneo la mwisho.
Naam.
Lakini Gustav Simon Lukombi tulimuona kwenye eneo la katikati la kiwanja akitambulishwa na Tanzania Prison.
Naam.
Kuna namna ambavyo inaweza ikawa yamewaathiri hayo maingizo au ni umakini tu na matokeo yamekuwa sio upande wao?
Bahati unaweza kusema haikuwa upande wao. Kwangu mimi nilimuelewa mwalimu kwa kumtoa Samson Mbangula ni kupunguza rate ya watu wanaosubiri mpira juu ili timu icheze. Kipindi sabu inafanywa, Prison walikuwa wanautafuta sana mpira. Gustav Simon alivyoingia akajaribu kuishusha tempo ya wapinzani na wakafanikiwa kurudi kwenye control ya game kama ambavyo walikuwa wakiucontrol mchezo kutoka kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nilimuelewa mwalimu nini anakitaka mara baada ya sabu ile ilivyokuwa ina operate. Ulikuwa unaona eneo la katikati Tanzania Prison walikufa kabisa, lakini mara baada ya kuingia Gustav Simon alikuja kuongeza nguvu kwa Kialo pale kati na wakaanza kucheza pamoja vizuri, timu ikawa inaonekana. Lakini tunasema substitution ni kamari. Ametoka striker ameingia kiungo, ilikuwa ni kamari. Inaripaje? Maana yake akaongeza nguvu kwenye eneo la wings. Tulikuja kumuona baadaye Chanongo akiingia kupush, lakini haikuwa bahati kwao. Mchezo umekwenda kwa upande wa Mtibwa.
Mtibwa sasa anautumia uwanja wa Dodoma kama uwanja wa nyumbani baada ya Manungu kufungiwa, na mambo ni mazuri kwa Mtibwa, anavuna kila kukicha alama 3.
Yeah.
Kwa kihistoria uwanja ambao unakupa matokeo huwa ni rahisi kuondoka, au wewe pia maoni yako unamshauri nini Mtibwa?
Wanasema hakuna sehemu salama duniani kama nyumbani. Na nafikiria ukiona nyumbani panakupa amani na unapata hiyo sifa ya usalama, kwa nini uondoke? Amepata matokeo hapa, lakini pia amekuwa akipata matokeo kwenye mechi tofauti tofauti, kwenye viwanja labda tofauti ambavyo amekuwa akivitumia kama viwanja vyake vya nyumbani. Lakini faida ambayo anaipata Mtibwa kutokea hapa Dodoma si mbali sana na nyumbani kwa asili. Kwa hiyo tu mimi naiona ndio sababu ambayo inaweza ikavuta hata mashabiki kutoka Morogoro kuja kuiangalia timu ikiwa hapa. Yeah.